Haleluya. Na tumekuwa na wiki ya baraka. Natumai sote tumekuwa na wiki ya baraka. Na kwa sababu kutana ni kwa neema. Haleluya. Na jinsi ambavyo tumekutana sio kwa vile ambavyo sisi ni wazuri sana, sio kwa vile ambavyo tumeweza Mungu sana, bali ni huruma zake tu, ni rehema. Haleluya. Bila kupoteza wakati, naenda kuzungumza habari za Yakobo ndugu ya Esau, mtoto wake Isaka. Bwana asifiwe. Na tutaangalia mambo kadha wa kadha ambayo ilikuwa kwa Yakobo, ama safari ya Yakobo ilikuwa namna gani? Maana Yakobo mwisho anasema ya kwamba miaka hii ambayo nimekaa katika dunia hii imekuwa ni miaka ya taabu. Haleluya. Na hii miaka ya taabu ilianzia wapi? Na kile kilikuwa ni nini? Ni nini ilikuwa shida juu ya Yakobo? Haleluya. Mpaka ikafuatiliza na ikafikia yeye kusema mambo kama yale. Na Biblia inasema ya kwamba ukisoma katika hiyo Mwanzo kuanzia pale 29, ni mrefu lakini nitaenda nikikatakata, kwa sababu Yakobo pale mwanzo, wakati baba yake Isaka alikuwa anataka kugawa baraka kwa mzaliwa wa kwanza, kwanza mama yake Yakobo walifanya ujanja na ikakuwa akamwambia kwamba avae ile ngozi ya ringi ya mbuzi juu ya kondoo, akavalishwa kwa mikono yake, kwa sababu Isaka hakuwa anaona, alikuwa ni mzee na alikuwa anataka kuacha baraka kwa mzaliwa, anataka kubariki mzaliwa wa kwanza. Bwana asifiwe. Na vile ambavyo naye Esau alikuwa kule porini akiwinda ili akaletee akatengenezee baba yake kitu ambacho anachokipenda sana. Kwa hivyo alienda kule mbugani kumtafutia baba yake nyama ili arudi aweze kubarikiwa. Lakini mama yake akatambua lile jambo na akaona ya kwamba si Esau. Kwa hivyo akaanza kubadili nia ya mzee, maisha ya mzee. Yeye mama akaweka sasa Yakobo ndio akatumia ujanja. Na ukiangalia kuanzia pale, licha ya kwamba Mungu alikuwa amembariki Yakobo, hapa katika safari, wakati ujanja uliingia, nayo shida ilianzia Yakobo hapo. Haleluya. Shida ilianzia Yakobo hapo. Tunaona ya kwamba Yakobo ikafika mahali Esau wakati alirudi nyumbani akienda kubarikiwa, wakati alimkuta baba yake akamwambia, nimeshabariki, kwani wewe si Esau? Kwani huku Esau? Akasema, akamwambia kwamba mimi nimeshabariki Yakobo. Na ikakuwa Esau alishikwa na hasira sana mpaka wakaanza hata kusumbuana na Yakobo, maana amemnyang'anya uzaliwa wake wa kwanza. Bwana asifiwe. Amemnyang'anya baraka zile ambazo zinakuwa na mzaliwa wa kwanza. Maana mzaliwa wa kwanza kuna ile neema anakuwa amebeba katika jamii. Haleluya. Kuna ile neema Mungu anakuwa mzaliwa wa kwanza anakuwa ni wa Mungu. Bwana asifiwe. Na sasa ukiona mzaliwa wa kwanza akienda vibaya, inakuwa ni wakati mgumu wa hawa ambao wamemfuata nyuma. Kunakuwa na kasi ambayo sio rahisi. Lakini wa kwanza akianza kwenda vizuri na akifaulu vizuri, kunakuwa na njia rahisi. Bwana asifiwe. Maana huyu mzaliwa wa kwanza ndiye afungua njia. Hey, haleluya. Na ukiona mzaliwa wa kwanza akipuuzwa, ama shida bado itakuja kwa hao. Hey, Bwana asifiwe. Kwa hivyo Ni mtu ambaye anakuwa ni wa Mungu, ni mtoto ambaye wa Mungu, yaani ni mtu anakuwa, yaani anakuwa ni wa Mungu, mtoto wa kwanza. Sasa unaona ya kwamba hata malimbuko, hata wakati unapeleka sadaka, haleluya, matoleo kuna ile kama ni ile ya hata kabla hujakula, haleluya. Ukiona kwa mahindi imekuwa kuna ile unaleta. Haleluya. Kwa hivyo mzaliwa wa kwanza anakuwa ni wa Mungu na pia anafungua mambo na baraka kwa jamii. Lakini neno langu liko hapa, liko katika hiyo Mwanzo 21 kuanzia 41. Mwanzo 31 41. Biblia inasema ya kwamba miaka 20 nimekaa nyumbani mwako, nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa wanyama wako, nawe umebadili mshahara wangu mara 10. Kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Isaka hangelikuwa pamoja nami, hakika sasa ungelinifukuza mikono mitupu. Mateso yangu na kazi za mikono yangu Mungu ameziona akakukemea usiku huu. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wakati Yakobo alikuwa katika hali ya kuhepa na akaenda kwa mama yake ambaye anaitwa Labani, na akakuwa mfanyakazi, anachunga kondoo, anaangalia ngamia wa mjomba wake. Biblia inasema ya kwamba katika malisho hakuna kitu ambacho ama hakuna mnyama yeyote ambaye aliweza kudhuru mifugo ya Labani ikiwa na Yakobo. Na Biblia inasema ya kwamba naye Labani akawa na utajiri mwingi, akawa na vitu vingi, akawa na wanyama wengi, kwa sababu alikuwa amebeba baraka. Licha ya kwamba pale mbele kulikuwa na shida, Mungu bado alikuwa amemchagua. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Labani na akajua kwamba hizi baraka ambazo ninapata ni kwa sababu ya Yakobo. Hii kwa nini inaendelea ni kwa sababu ya Yakobo. Jambo lako ni ya kwamba unaweza kaa mahali, kumbe unaweza kaa mahali miaka mingi lakini hauendelei. Unaweza kaa mahali miaka mingi, kumbe mahali pale ni kufinyika. Bwana asifiwe. Unaweza kaa kwa madhabahu fulani, lakini kuliko kuendelea unazidi kushuka, unazidi kuisha. Kila wakati unakosa breakthrough, mpaka unashindwa, unaanza kujiuliza kwani shida ni gani? Na Biblia inasema ya kwamba Yakobo alipofanya kwanza akafanya miaka 16. Miaka 16 ilikuwa ni kwa sababu ya binti ambao alikuwa anataka kuoa. Kulikuwa na Lea na kulikuwa na huyu mwingine Raheli. Lakini Biblia inasema ya kwamba katika hiyo miaka ikafika mahali wakati Yakobo anataka haki yake, Labani naye akaingisha ujanja. Kila wakati akitaka haki yake anabadili mshahara wake. Bwana asifiwe. Licha ya kwamba anajua ya kwamba huyu mtu amebeba baraka, ndio sababu anabarikiwa, yeye anazidi kumfinyilia. Bwana asifiwe. Yeye anazidi kumdhuru. Haleluya. Na ndiposa mahali pale Biblia inasema ya kwamba kama si Mungu alikuwa pamoja nami, ningetoka kwangu mikono mitupu. Haleluya. Ni kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nami. Sio kwa sababu Labani unanipenda, sio kwa sababu Labani ulikuwa unanisaidia sana. Haleluya. Ni kwa sababu yani Labani alikuwa anakaa na Yakobo kwa sababu ile neema alikuwa nayo. Bwana asifiwe.
Si ati ni kwa sababu alikuwa anampenda. Haleluya. Ni kwa sababu alijua kwamba huyu mtu amebeba kitu cha thamani. Na ndiposa unakuta ya kwamba manabii wa uongo na wale watu wanadanganya kupitia neno wanasema nyota. Haleluya. Ati wewe ati umebeba nyota. Hakuna nyota umebeba. Bwana asifiwe. Ni neema ya Mungu umebeba. Haleluya. Hakuna nyota umebeba, kwa sababu wanafunzi wa Yesu walipokuwa Yerusalemu, Biblia inasema ya kwamba wakati walikuwa wamejifungia kwa sababu ya hofu ya ile jeshi ya Warumi, Biblia inasema ya kwamba Yesu aliwaambia kwamba ngojeni mpaka niwatumie Roho Mtakatifu. Haleluya. Na hapa ndipo unakuta ya kwamba hao watu wanahadaa watu, wanakuambia ya kwamba ni nyota, si nyota. Wanataka hiyo neema ambayo uko nayo. Bwana asifiwe. Wanashindwa ni kwa nini wewe unaendelea vizuri. Na sasa unakuta kwamba wanatumia njia nyingi za mikazo kukudanganya. Uko na nyota gani? Bwana asifiwe. Si Yesu akiwaambia ngojeni niwatumie nyota, kila mtu akuwe na nyota tano tano mbili. Haleluya. Lakini aliwaambia atawatumia msaidizi ambao ni Roho Mtakatifu, mtajazwa. Bwana asifiwe. Lakini sasa wengine wameibadili, wanajua kuna kitu umebeba. Sasa hiyo ndio hiyo neema ndio wanataka. Sasa unakuta kwamba kunakuwa na change. Bwana asifiwe. Wengine wanaenda kutafuta msaada huko, lakini kuliko akupe msaada, wewe unampea msaada. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni kuchange. Haleluya. Anataka hiyo kitu ambacho uko nayo. Hiyo neema ambayo umebeba, hiyo ndio anataka. Lakini wanaibadili. Hakuna nyota uko nayo. Haleluya. Zikugiana Yesu akakuwa na nyota fulani, akakuwa na hiyo nyota ingine gani? Bwana asifiwe. Hiyo inakuwa ni mambo ya waaguzi na waganga, wao ndio wanatumia vitu kama hivi. Haleluya. Ukiona nyota inatoka huku sijui inamaanisha nini. Ukiona ile nyota sijui ni nyekundu sijui ni gani. Ukiona kitu bara mwezi imefanya nini? Bwana asifiwe. Sio hiyo. Bali ni neema ya Mungu ambayo umebeba. Na hapa Labani alijua kwamba ili niweze kutajirika lazima nikae na huyu mtu. Haleluya. Ili niweze kuendelea zaidi, kwa sababu yeye alijua hana neema. Alijua hana neema ya utajiri. Kwa hivyo alitake advantage ya shida ya Yakobo amtumie ili kujifaidi yeye mwenyewe. Na sasa unakuta ya kwamba hata wakati anataka kutoka, Labani analeta shida ili Yakobo azidi kukaa huko. Bwana asifiwe. Na ndio maana unaona ya kwamba analeta vikwazo mingi. Ikifika ni wakati wa kumgawia vitu vyake, anabadilisha ili asije kukaa mahali pale, kwa sababu alijua kwamba huyu mtu akienda ndaa. Haleluya. Nimesota, nimeisha, kwa sababu huyu ndiye ambaye amebeba neema ya Mungu. Maana wakati Yakobo aliingia kwa Labani, hapo ndio Labani aliweza kuendelea. Hapo ndipo mifugo wake wakazidi kuzaana, wakakuwa wengi wenye afya. Haleluya. Lakini mwisho haya mambo yote anataka atoke mikono mitupu. Bwana asifiwe. Shukrani ya mwanadamu. Anataka atoke mikono mitupu. Yaani yeye ndiye Mungu ametumia kwake apate hizo vitu vyote, lakini anataka atoke mikono mitupu. Bwana asifiwe. Na ndiposa nakuta Yakobo anasema kama sio Mungu. Haleluya. Na mimi nasema ya kwamba kama sio Mungu tungekuwa tumefika mahali huko. Kama sio Mungu hungekuwa umefika mahali huko. Kama sio Mungu hungesimama siku ya leo. Bwana asifiwe. Kuna maadui ambao wanasimama ili kupigana na kazi ya Mungu. Kuna watu wanaona neema ambayo umebeba, wanasimama katika malango, wanakuwa kama Nini? Haingii, hataki mwingine aingie. Kama sio Mungu, leo ungeitwa mchungaji. Kama sio Mungu, haleluya. Kama sio Mungu, hiyo huduma ingefungwa. Lakini kwa sababu Mungu ametujalia, kwa sababu tumebeba neema ya Mungu, inazidi kung'aa, inazidi kuangaza, na bado itaangaza, na bado itaendelea. Habari njema itahubiriwa mahali hapa, kutakuwa ni kisima. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni Mungu. Bwana asifiwe. Na that's why najua hii wiki kuna jambo ambalo nimeona mpaka nilikuwa naambia mke wangu jana, wiki jana asubuhi. Yaani unaona mambo mpaka inakukasirisha na shindo. Nikituona. Tunaulizana nini? Haleluya. Tunaulizana nini? Kwa sababu dunia ni kubwa, nchi ni kubwa, unaweza kuhubiri mahali unataka, lakini kwa nini hapa? Kwa nini kila wakati? Hiyo jambo imekuwa ikinisumbua wakati mwingi, na mara nyingi no ikaona tunajenga, na kuna mama mmoja anatoa fujo, anatoa fujo, hataki asiwa mbali, siwa mbali, ni wa karibu. Mpaka nikaona mama akimuuliza, tunaulizana nini? Tunaulizana nini na sisi wa nyumba moja? Haleluya. Ni nini tunaulizana? Sisi ni watu wa nyumba moja. Lakini sasa yaani hataki. Na sasa hiyo ni kanisa inajengwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu sio furaha yake kuona siku ya leo mama uko hapa. Sio furaha yako kuona mko pamoja. Haleluya. Kuna mambo mengi ambayo inaachilia katika hilo jambo. Vita watazidi kuinua, lakini Mungu ako pamoja nasi. Neema ambayo Mungu amekupa hawezi kupata nafasi. Haleluya. Watang'ang'ana, watang'ang'ana. Wacha nikwambie, mtu ambaye amebeba neema ya Mungu na unampiga ni kama uchukue mpira usimame pale ugongeshe hapa, ikirudi na rudi na spidi kuliko venye ulikuwa umetupa. Wewe ndio utaumiza. Haleluya. Na hiyo kwamba wanapojaribu kupiga ina backfire, inawarudia. Sijui kwa nini hili neno limekuwa, maana nilipoona hilo jambo nenda tu kwa maandiko nikaambiwa hilo neno, kama sio Mungu ningetoka mikononi mwako, ningetoka kwako mikono mitupu. Kama sio Mungu hatungekuwa pamoja. Haleluya. Mungu anakuwa na sababu na kusudi. Yaani ina maana jitayarishe, maana usidhani ati vita imeisha. Hey, haleluya. Ndio imeanza. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu ya Mungu utashinda. Haleluya. Yakobo anamuuliza ya kwamba yaani miaka hii 20 nimekaa kwako na unabariki mshahara wangu miaka hii 20.